Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa wakati mwingine tena. Leo tunakuletea habari za kimichezo. Ebana, leo tunakuangazia Premier League kule nchini Ulaya. Ebana, hivi karibuni kulikuwepo na rumors za kuhusu kocha wa Chelsea and the Blues, na hizi rumors zimekuja baada ya kocha huyo kuwa na mwendelezo mbaya kwenye michuano hiyo ya Premier League pale England, lakini pia na michuano ya UEFA Champions League. Zilikuwepo rumors nyingi sana kwamba ameweza kupoteza mechi nyingi pamoja ameweza kudraw mechi nyingi kuliko mechi zozote alizoweza kuzicheza. Sasa bana, kupitia ukurasa wa Twitter, yes, wa Chelsea waliweza kuweka bayana kabisa kwamba wamefikia makubaliano ya mwisho na kocha huyo si mwingine ni Graham Potter ambaye aliweza kurithi kijiti cha Thomas Tuchel. Sasa bana, na yeye leo amefikia mwisho wa kijiti hicho, ameweza kukiacha kikiwa wazi. Bana, Graham Potter ameweza kuiongoza timu hiyo kucheza baadhi ya mechi, ameweza kudraw na kushinda baadhi ya mechi, lakini ukiangalia mechi alizocheza ameweza kupoteza nyingi kuliko mechi alizoweza kushinda. Sasa kwa kitu hicho ikiwa ni mwendelezo mbaya wa matokeo hayo. Na sasa inasemekana kwamba aliyekuwa kocha wa Bayern Munich si mwingine ni Julian Nagelsmann, kwamba ina uwezekano mkubwa kwamba anaweza akachukua nafasi hiyo ya kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, maana kuna taarifa zilizokuwa zinasema kwamba kocha huyo alikuwa anawaniwa au alikuwa anaweka kwenye ramani zao kwamba anaweza kuja kuwa ni kocha wa timu hiyo kwa hapo baadaye, na tunavyojua kwamba kocha huyo aliweza kutimuliwa na timu ya Bayern Munich ya kule Ujerumani, na sasa yupo, tunasema jimbo lake lipo wazi, alikuwa na timu yote ya kufundisha. Sasa hii inaweza ikaja ikawa ni baraka, lakini ukawa ni mkosi kwa mwingine. Lakini tukiachana na habari za huyo Graham Potter kufukuzwa pale Chelsea, tukienda kule miamba ya Leicester City, ebana, na wao wameweza kuweka bayana kufikia makubaliano ya mwisho na aliyekuwa kocha wao ni Brendan Rodgers kufikia makubaliano kwamba wameweza kuachana naye rasmi baada ya timu yake kuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu. Ebana, EPL kama tunavyojua inaenda kushika moto sasa, hawataki, kila mmoja anatamani kuona timu yake inashinda ubingwa wa taji hilo la EPL. Sasa anatamani kujua kwamba wapo kwenye kiwango gani, wanachezaji gani, wanachotamani ni kwamba wanatamani waweze kushinda. Kama tunavyojua bana, EPL ni ligi yenye ushindani duniani na ni ligi ambayo inatazamwa kwa macho yote. Sasa bana, mabosi wameamua kufikia makubaliano ya mwisho na makocha hao ili waweze kuacha nafasi hizo wakiwa wanajitafakari kuwaleta mabosi au makocha wengine watakaweza kufundisha timu zao ziweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Premier League, na wengine wanaoshiriki Europa, wengine wanashiriki Conference, lakini wengine wanashiriki kabisa kule usiku wa UEFA, tunaita UEFA Champions League. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya kengele. Na mimi ni Tola Boy, nasema tukutane wakati mwingine.